Yaani Maureen ulimumumunya ulimi, yaani mulimumunyana ulimi Maureen.
Ulifika, how was it? How was the feeling? Yani umekujua pale, umekujua na mbaba.
We. Mm.
Unajua watu wengi wa
Hi guys, welcome to our channel. As you can see from the title and also from the screen we have
TNC Kenya,
Orange Mano,
guys, sijui kama mnakumbuka Maureen Jimano. Now guys, this is Life After Gulf. I was in Saudi Arabia, she was in
Iraq.
Saudi.
So guys, we are here with Maureen Jimano. Tumemtafuta sana, tuko Mombasani mahali kunaitwa Ukunda, lakini yeye anakaa mahali kunaitwa Mi. Hey, hiyo ni privacy yake.
Mikindani.
Mikindani ameshasema. So, tunataka atuambie story ya pale Gulf after kuland Kenya, vile mubaba anampeleka mpaka kufikia sasa hivi. Ama amtaki, najua mnapenda hizo story wewe. Sasa Maureen, habari yako?
Salama sana.
Maureen tulikuona na mzito pale. Maureen umetetemesha Gulf mzima.
Aki watu wamekupendesha aki we.
Team Strong. Team Strong walitetemeka.
Oh.
Huyo mbaba alikuwa ameweza loko nayo. Maureen, hebu simama kidogo.
Mcute.
Maureen, kwani Maureen unavaa nguo za wanaume siku hizi?
Hiyo ni obvious yote.
Ah.
Ai, by the way Maureen mlikuwa mmematch kabisa kabisa.
Unisex. Eh.
Huyo mtu ni kama anafanya kazi kwa ofisi manzi.
Yes, of course.
Of all people hakuna mtu ashailetewa maua
Sure.
Hey.
na kumumunyana, walimumunyana pale airport. Lucy, uliona?
Aki we. Hey, Ivano.
Ay.
Mpaka nikamwaga kimate.
Hai jamani. That was the best thing ever.
Oh my God.
Wanashikana.
Guys, imagine zile nyege mtu anakuanga nazo akitoka Gulf, alafu unaona mtu anamumunywa. Ndio mliona Team Strong pale walikuwa na machungu. Mtu anaona hiyo kiss, yani mtu ameletewa maua, mjamaa amekuja na kasuti pale amepiga vizuri, alafu nakwambia huo jamaa, ai kisses zilikuwa zinatoka. Ai Maureen.
Hey. Yes, Samia.
Maureen, hebu tupee siri.
How was it? Life after Gulf?
Maureen, sasa ilikuwaje?
Mm.
Ilikuwaje mpaka mkapatana pale? Ai, mi naweza rate mtu. Mimi siwezi kujiwa na mwanaume.
Walai.
Tunaenda kwa kakona mahali ama pali kumejificha tu.
Mm.
Unajua hiyo kitu unakuanga umekaa ama Maureen, wewe ulikuwa kemboi?
Miaka.
No. I was not a Kemboi, mimi.
Au kukuwa umeonja hiyo kitu miaka 2 full good years?
No. Yes, of course. Since 2019, sijawahi.
Lakini nilikaona kalimumunyana pale karibu kapande huyo mwanaume.
Sijawahi.
Unakaona. Hey, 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 hey. We?
Oh my God. You are so funny.
Maureen, tupee siri by the way. We?
Which secret do you want?
Halafu huyo mwanaume ni mwanaume lilikuwa tu na pesa.
Mm. Mm.
Na strong.
Huyo mwanaume kiatu alikuwa amevaa ya 7000.
Nakwambia.
Suti hizo ni zile za hey, my friend Lucy.
Aki.
Sema pesa.
Aki, mwanaume ako sawa Maureen.
Maureen, by the way, huyo mzae mnaendelea aje sasa na yeye?
Sure. Tuko poa kabisa, I can't complain. Although mishale ni ile ile, si unajua tena ukisha post kitu kama ile.
Hebu tuambie fika.
Lazima ushambuliwe.
Hebu tuambie
Kama ile.
hebu tuambie fika.
Lazima ushambuliwe.
Hebu tuambie venye ulifika, how was it?
Mm.
How was the feeling? Yani umekujua pale, umekujua na mbaba.
We. Mm.
Unajua watu wengi hawajakujua hivyo. Sasa wewe umekujua pale, umeletewa tumaua.
Yeah. Mm.
Ai jamaa anakupatia makisi.
Yes.
How was it?
We.
The feeling.
Hakika hottest. Hottest. Yes, of course. Yani hiyo moment inakuanga, yani hata unaona kama vile nachelewa. Nachelewa. Yes. The moment was so good.
Oh.
So nice that time, by the way. Yes, of course. I can't complain. Mm.
Yaani Maureen ulimumumunya ulimi. Yaani mulimumunyana ulimi Maureen. Ai.
Nakwambia ilikuwa tamu.
Mm.
Maureen ulikuwa unajiuliza utafika kwa nyumba lini?
Sure.
Guy.
Yes, of course.
Guys, ulisikia utamu.
Ah.
By the way, Maureen, huyo jamaa anaitwa aje?
Jina lake siwezi nikalitaja, ila kama yuko hapo anajijua. Ah, yajijua yeye mwenyewe. Mm.
By the way, big up Big up manzi, wewe ndio mwanaume wa kwanza kukuja kutusurprise. This is
Sure.
Aki.
love for you guys, eh?
Sure. Si rahisi.
Yaani ulituonyesha, yani ulifanya hata tujichukie wengine tukaona guy, kwani hatupendwi nini? Eh? Lakini pia Jackson akimaliza tu Lucy tutaenda kumumunya mpaka masikio kila mahali.
Alipenda kumumunya kila mahali.
Lakini wachani niwaambie guys, love is beautiful.
Aki bwana yetu.
Unaona?
Yes.
Alafu pia watu wenye wako na wivu, jamani, si ndio huyu Maureen hapa? Naona it's her life. Huyu dem alifurahia, alienjoy.
Yes.
Ha? Ni maisha yake. Watu wenye hamna wa baba, watu wenye hamna watu, msikuje kuchapa watu wenye wamepata. Fanyeni bidii mtu apate wake, upewe mate kama vyenye Maureen alipewa. We jamani.
Yes, alafu kitu ingine watu wengine hufikiria love ya online haiwezi make. Love ya online ina make vizuri sana. Once both of you, mwanaume na mwanamke, you know what you want in life.
Yeah.
Mkipatana tu wote wenye akili na kila mmoja akuwe yuko serious. Imagine you can do something together ikifikia mmekutana. Bora tu upate mtu mnaendana na mnaelewana, unaona. Mbona sisi tunaendanga sehemu za nje tulikuwa hatujaifanya huko kazi, lakini tukienda tunastahimili kukaa. So it's the same same unaweza patana mtu ako mbali, lakini through talk, maelewano yenyu, bora mkuwe mko straightforward na mkapatana na mka make life together. Bora kila mmoja anajua kitu gani anataka. Yes.
Okay, alafu Maureen, kuna kitu ingine nataka kukuuliza.
Wow.
Like right now tuliona ulitredishwa pale na watu wenye sitataja majina yao na walikutredisha kwa njia yenye haikuwa inafaa. Like for me, mi ninge mind my own business kuliko kuanza kufuata maisha ya Maureen vile iko sijui nini.
Yes.
Eh? So ningetaka kukuuliza huyo mtu unaweza, yani huyo mfantastic wako uko ready kumzalia ama?
Of course. Yeah, hata si mnajua niko pregnant, kwani toka nimekuwa hapa mimi hamjaona?
Ndio maana umepotea online.
Semeni tu kweli. Yes, of course.
By the way, Maureen, inasemekana umepea mtu nini TikTok account akuranie. Is that true?
Yani no, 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 no. Hakuna mtu nimepatia TikTok account and run. TikTok zangu niko tu nazo mi mwenyewe, isipokuwa kuna zenye zilikuwa zimesuspendishwa ndo zimerudishwanga juzi, and that why wengine wanafikiria nilikuwa nimepotea, something like that. They feel like nilihepa juu ya hiyo maneno ya kuchukuliwa airport, but me I'm available na niko.
Yeah.
Yeah.
Oh, and congratulations. At least katoto kaendelee ku grow.
Wow, thank you. Hata nanyi pia mfanye mpango.
Hai, lazima.
Asante.
Hatutaki kuachwa nyuma.
Sure.
Maureen, kuna watu wanauliza kwani maisha ya Kenya imekauka kuliko ya Gulf juu wakati wote walikuwa wanakuona tu na matumbo pale na vichwa za mbuzi ukizishambulia.
Okay, life ya Kenya si mbaya. Life ya Kenya iko poa, but itakuwa poa kwako in one condition. Once you have something that you are doing like a job, business, or you have somebody ambaye una depend kwake na pia mwenye personally unajishughulisha. But once you don't have anything, umekaa tu idle, unategemea kuomba mtu, hiyo nayo itakuwa hard sana kwako. But life in Kenya, once you have something that you are doing chenye ambacho kinakuingizia, utakaa tu vizuri. Yeah, once kuna shughuli unafanya. Yes, of course. So I can't complain. Life iko poa.
Na bado mpaka saa hii umesema uko na huyo mfantastic wako ama mulitake break kidogo?
Tulitake break kidogo kwa maneno ya online, ya like ile kupostiana ni nini, cause unajua once umeona hii kitu ndo inauma wasee ama hii kitu ndo inaleta shida, unaondokea kwanza, una avoid, unaona sasa. Yes, of course.
Na Maureen, huyo mfantastic wako ndio baby daddy, kwa sababu kidogo kidogo nikaona tena umepost watoto. By the way, mi hata sikuwa najua kama uko na watoto. Kidogo kidogo nikakuona tena, ai, umepost mbaba. Nikaona watu wakisema huyu mbaba hafanani na watoto. Huyo ndio baby daddy ama huyo ulimtoa wapi?
Oh, this is a very funny question. Ah, okay, si baby daddy. Yes, of course. Unajua tu tena nowadays wanawake wengi tunakuwaga already tuko na watoto tayari mbele mbele,
Digital.
Yeah.
unaona? Yes, of course.
Wow.
Ah, okay, umesema sio baby daddy. Wakati ambao baby daddy aliona zile machumchum pale kwa uwanja wa ndege, yani hakusikia vibaya, Maureen?
Na pia mtoto ule mdogo kufananishwa na huyo. Cause watu walimfananisha, ai, mpaka watu wanasema ai, yani wengine walikuwa wana doubt, ai, hawa ni watu hata wamekuwa tu pamoja, acheni kushinda mkiongea mambo mingi, but unapata wengine wanasema hapana. Ilikuwaje sasa kwa baby daddy?
Okay, first of all, as a woman, once ulikuwa na baby daddy kitambo, no matter mlizaa ama mlikuwa na life poa, mlikuwa in good term, bora tu ilifikia mkakuwa hamko tena vizuri na kila mmoja kama in business yake. So once imefikia you as a lady umepata new catch, ama wewe kama mwanaume umepata new catch, yale maneno ya zamani watu tunatupilia mbali, wherever ataona ama hataona. So ile huwa hata ifai kukupiga ama udoubt nayo in a way that you know at the end of the time you are not together. So kwangu mimi, as in, singeweza kukuwa na ile tense ama atafikiria vipi because I know I'm not there, unaona? Yes.
Okay, alafu Maureen, kitu ingine yenye ningetaka kukuuliza. Saa hii as in saa hii baby daddy akikwambia anataka umuongezee mtoto, ama maybe Deno akwambia unataka kumuongezea mtoto, umesema unaenda tu. Umesema unaenda na huyo mfantastic mwingine
Yupi, yupi, wasuti?
ule wa airport, wa suti.
Yaani sijaelewa vizuri hapo.
Na by the way Maureen, watu walisema huyo mfantastic wako wewe ndio ulikuwa umempigisha hiyo luku na pesa yako mpaka hiyo kiatu ni wewe. By the way, hebu clear the hair.
Hapana, hapana. Unajua si shida moja tunakuaga nayo mademu wa Gulf ni kwamba sisi wanawake wengi, yani tukifika kule after tumeshaanza kushika pesa huku tulikuwa tushiki ile pesa, sometimes tunaoneshaga wasee madharau in a way that hata unapata wakati msee anakuapproach anakuambia I'm serious, I need a wife hivi na hivi, mtu mwenye tunaweza push life pamoja. Sisi because huwa tunafanya kazi kule, huwa tuna feel like huyu mtu hawezi niambia kitu, yuko after money, but not every man ambaye huwa yuko after the ways as a, sisi kama wanawake huwa tunafikiria.
Yeah.
So unapata ikifikia mwanamke anafanya kazi Gulf, tunapokuja huku Kenya, wengine yani wanajionanga like tume make it in life while not yet. So unapata wakati mtu amekuja huku, maybe umeshikana na new catch, like umepatana na mwanaume mwingine yani mwenye ulikuwa naye uliachana naye, wengine wanafikirianga sasa you are the one umeprovide ile kitu kwa sababu ulikuanga majuu. So wengi wanabelievingi kwamba pesa yako ndio imetumika pale, ambapo inakuwa ni wrong. Mwanaume pia anajua kufanya kazi. Hakuna venye utaniambia mwanaume eti ametegemea mwanamke amfanyie kila kitu. Si kila mwanaume anapenda hivyo. Na ukiangalia mtu kama huyo anakaa kufanyiwa kila kitu, huyo ni mtu alikuwa anafanya kazi yake. So hakuna venye na ambavyo eti pesa yangu ndio iligharamia hapo. Ni yeye personally. Yes, of course.
So Maureen, you are ready to proceed your life with that guy?
Like how yani?
As in sasa that is your future husband, ama ni watu kukushikilia? Ama yani namaanisha hako ni kagenerator ama hiyo ndio stima?
Watu wa kutunishikilia.
Ama ni kagenerator uliona tu utafute.
Hey, okay.
In case stima zikienda unawakisha hako kagenerator.
Okay, first of all, as you know nowadays, wanaume kwa wanawake, we don't force issues. Once umepata msee, mnapendana, mnaingiliana vizuri, ni msee mnaelewana, the same same mwanamke ni mwanamke mnaendana, mna stay na mnakaa.
Exactly.
Na hata kama mtakuwa mnakaa poa, bora ifikie mahali mwanamke naye we kama mwanaume muone huyu mwanamke amwingiliani, si kila mmoja anafuata yake. The same same as sisi kama wanawake, tukiona pia imefika mahali hatuendani sawa, si unatupilia mbali na una move on. So hivyo ndo life iko siku hizi. Mkiwa mko poa pia mtastay. Yeah.
Pale pa.
That's how things go nowadays. Yes, sir.
Ah,
Wow, mimi I wish you all the best. Unajua chaguo ni lako. Chaguo, you are wise enough to choose what you want in this life as much as love is concerned, eh?
Sure. Sure, sure.
Na no forcing issue guys. Na Maureen amesema long distance relationship it works. The likes of MC Nibo na akina Damaris, eh? Pia nyinyi TikTokers mulitredisha akina MC Nibo sana mkiwatusi, but now see where they are.
Yes.
Mkatredisha Maureen Jimano na huyo mfaini wake, see now where they are and where they are going. Hmm? So it is good always to mind your own business. Hmm?
Yes, of course. Yeah.
Juu hata maybe naweza kuja hapa tufanye kitu ingine, kumbe sisi hata hatuko huko kwenye nyinyi mko. Maybe hata tulikuwa tunataka likes ama maybe comments, eh?
Ni kweli, ni kweli, ndio hiyo sasa.
Na wewe umeenda ukaipindua ukaipindua. Haya, ule mtu akaenda akakusue. Akikusue atakuitisha pesa mingi sana, utatolewa hapo na pesa mingi sana, eh? Imagine una land nini, una land Jomo Kenyatta International Airport, unapata umegojewa hapo. Tu pesa tote twenye ulikuwa umesave unaenda unapeana, Kwa sababu tu ya kitu kidogo. Sio vizuri guys, nyinyi chezeni chini.
Yes, of course. Cheza chini.
Chezeni chini manzi, na muachane na life ya wenyewe. Unajua mi kitu yenye napendeanga Maureen, hata afadhali aende live kwake akikunywa pombe kuliko kwenda live aanze kuchamba mtu ama kuongelelea mtu. Hiyo ndio ile kitu yenye mi napendeanga Maureen. Aongeangi stori za watu kabisa kabisa. Afadhali yeye aingie tu, aende huko ushago, aingie live akiwa anakunywa hiyo busaa. We ai, my people. So I think guys we are going to end this video here. Mumeweza kusikia Maureen amesema bado ako na mfantastic wake, wanaendelea tu na maisha. Actually they have some project, tulikuwa huko tukaweza kuona, na me on my side I wish them all the best. Na hiyo ndio ile kitu yenye mimi natakanga. Hiyo ndio ile kitu yenye juu hizo project by the way ziko sawa kabisa. Na huyo mfantastic wake kama ataitikia twende tukawapee view huko kwao, tutaenda kuwaonyesha. Although bado haijaisha, hazijaisha, ziko tu, tuseme ziko almost, but if they will grant us permission we will go there guys. So be patient.
Yes. Of course. And we love you so much, by the way. Tunawapenda sana.
Love you guys.
Tunawapenda sana. Lucy Daniel, ongea kitu.
Guys, we love you and thank you so much for being part of us.
We, mimi macho yangu inaona vibaya ama?
Now, let's see each other in the next video.
Bye bye guys. Thank you so much for your support.